Naam, karibu sana ukiwa unasikiza Baraka1 TV. Tuko tarehe 15 mwezi ni wa 7 2025. Majira ni saa 6 sasa Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, ambaye kuna kurushia haya matangazo. Jamani, mambo yamekuwa complicated sana. Ya mambo yanaendelea kuvurugika huko maeneo ya Shoha, Walikale, Shoha Masisi, tarafani Kivu ya Kaskazini. Wazalendo wamepigana na magaidi wa M23. Magaidi wameweza kujikusanya wengi sana kuweza kuvamia hayo maeneo, na pia wengine wanajikusanya kuweza kuvamia wapi? Uvira. So hizi pointi mbili kubwa ndio tutakwenda kujadili kwa nini hii hali inatokea hivi. Ni kwa sababu kule Doha mambo yameharibika, hakuna compromis kati ya serikali ya Kinshasa pamoja na M23. Ina maana yote ambayo magaidi walikuwa wanataka wafanyiwe, serikali imekataa. Baada ya serikali kukataa, sasa inabidi kuoneshana mwamba, nani mwamba kuliko mwingine. Yule mwenye nguvu sasa ndiyo atakwenda kukata mnofu. Jinsi wanavyosema Waswahili kwamba mwenye kisu kikali ndiye hupata mnofu mkubwa. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu, na hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na pia kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ejide Kizenga Tembele King said the only one king from USA, Biondo kila mamao mzee wa state ya Maine Kizabe Ayeba wakiwa wanasikiliza Baraka1 TV. Pia ndugu yangu mzee Saidi kutoka USA, nao pia Kashosi kutoka Australia. Wote hawa ni wasikilizaji wazuri sana Baraka1 TV. Sijamsahau pia Akis Kandeke. Sasa bila kupepesa macho, bila kuchelewa sana na bila kupoteza utamu, ni kuoneshe hili swala hapa. Kwanza, jana le 14 tarehe 14 kulitokea mapigano eneo ya Shoa. Shoa iko maeneo ya Masisi, jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako magaidi wa M23 walikuja kuvamia kambi za wazalendo na hivyo kuweza kuoneshana umwamba. Wazalendo wa APCLS ambayo inaongozwa na General Janvier Karairi. So hii mambo iliweza kuleta moto mkubwa sana. Wazalendo waliresist kikweli, walipigana na kuonyesha kwamba kweli hapa hali inazidi kuonekana kwenda tofauti, licha ya magaidi wa M23 kujikusanya kwa wingi, walitoka maeneo mbalimbali. Unaona, ilikuwa ni front ya kuvunja ili waweze kujikusanya wachukua hayo maeneo, na wanavizia pia kuchukua Walikale, kati ya Walikale kudhibiti Masisi yote, na hivyo kuona jinsi wadeloge wazalendo ili waweze kuongeza negotiation izidi kuwa nguvu kwa upande wao, kwa favor yao juu. Mpaka sasa hivi bado hawajachukua control yote ya Nord Kivu, hawajachukua control yote ya Sud Kivu. Ina maana nani Makahoko bado tu hawajaweza kustahimili kuchukua Nord na Sud Kivu. Sasa walikuwa wanafikiria kwamba wakichukua Goma na Bukavu ndio watapuse serikali kuweza kusikiliza matakwa yao na kuwapa kile ambacho wanakitaka, lakini inakuja kuonekana kwamba ni wazembe na ni wapuuzi mno, hawawezi kucontrol maeneo na wanashindwa kabisa. Ndio maana serikali imewatupilia mbali na kusema kwamba haita wapatia kile ambacho wao wanakitaka. Badala yake watakachofanya ni wao kukubaliana kufuata ile resolution ya Umoja Mataifa ya 2773 ambayo inawataka waweze kuondoka moja kwa moja nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na pia Rwanda kuondoa majeshi yake hivyo na kuacha kuwasupport magaidi wa M23. Tukiachana na hili swala la uko Kivu ya Kaskazini, ni kushushe tu Uvira ndiko ambako nitapata muda mwingi wa kuzungumza hili swala, kwa sababu baada ya makubaliano kule Doha kushindikana, magaidi wameshindwa kupatiwa kile ambacho walikuwa wanakitaka. Wanasema kwamba Doha kumetoka moshi mweusi, na unapoona sheria la moshi mweusi ina maana kwamba mambo yameharibika, na ndio maana unaona reinforcement inazidi kuongezeka. Makahoko juzi kati walikuwa na vikao vingi kama Nyola, Wameongeza idadi ya wanajeshi Kamanyola, wameongeza vifaa kutoka Rwanda kwenyewe, wameingia Kamanyola. Licha ya Rwanda iko inazidi kukataa kila siku kwamba haiwasaidii Makahoko, lakini mbele ya macho ya watu, macho ya dunia, macho ya mataifa, iko inaona jinsi watu wanajeshi wako wanatoka Rwanda wanaingia. Unaona? Wanatoka Rwanda wanaingia. Sasa hii yote ni swala la muda tu, linahitaji muda. Itafika wakati wao wataaibika na wataona kwamba wataonekana kama vitika mbele ya nyani. Sasa Makahoko kuongeza vikosi vyao hapo Kamanyola, objective yao ni kuivamia Uvira, lakini kwa jinsi mimi niko naona, kwa mtazamo wangu, sio kuvamia Uvira, ile ni vitisho, kujaribu kuitishia serikali ya Kinshasa kwamba unaona tuko deja pale, tunaimarika pale. Kwa hiyo kinachosubiriwa pale ni nini? Ni kushambulia. Huku serikali ya DRC na yenyewe pia inawaonyesha umwamba kwamba na mimi siko mikono mitupu. Kumetumwa vijana zaidi ya 7,000 ambao wamekuja wako mpleni ya Ruzizi FARDC, ukijumulisha na zaidi ya 16,000 wazalendo ambao wako mpleni ya Ruzizi. Donc tutajikuta hapa tuko na plus ya 25,000 soldats wazalendo pamoja na FARDC jumlisha na wanajeshi wa Burundi. Kisha Makahoko na wao siwazii kama watafika 12,000 ama 15,000. Kama sisi tutakusanya 25,000 combattants, na maanisha soldat armé na ambao watapigana par conviction na objectif, itakuwa ni massacre ndio itafanyika. Hii vita ya hapa Kamanyola itakuwa ni massacre moja ya hatari. Kwa hiyo niko na waomba wakaji wote wa Uvira, raia, tulizeni kwanza ile mavae vient yenye mko naenda fanya kuplane ya Ruzizi. Siwaambii kwamba mwache kufanya activities zenu, lakini kama hauna shughuli ya maana ya kufanya, acha kwenda kufanya. Si tu wale wenye wako wanatoka Uvira wanaenda kufanya mambo yao ya ajabu ajabu kule ku front Luvungi. Acheni ile michezo. Na ushauri wangu mwingine ambao nitaweza kutoa kwa ndugu zangu wazalendo pamoja na FARDC, jamani, tupo wakati mgumu. Sawa, msiseme sababu Baraka1 TV anatutoa nje. Wakati huu sio wakati wa kunywa pombe mnalewa chakari, sio wakati wa kwenda kutembea na vidoshodosho, sio wakati wa kufanya mambo ajabu ajabu. No, tuko ni wakati wa concentration. Il faut que tujiconcentre pamoja. Ni wakati wa meditation. Sawa, adui iko mlangoni hapa, lakini sasa tuko tunaikalia kwenda kukirondorondo. Unaona? Kirondorondo kinaanza berger baba, ba FARDC, ba wazalendo. Nikisema kirondorondo watu wa Uvira wanaelewa namaanisha nini. Unaona? Mnaenda kwenye vidosho vidosho kule, mnafanya fanya ufuska wakati adui yuko mlangoni. Hilo swala linakuwa halipo. Tu concentrate beaucoup plus kuona kwamba adui yuko anajipanga ili aweze kutupiga. Sasa na sisi tusilale, tuwe chonjo, tuwe makini, tuwe macho ili kuweza kumkontrea adui. Hiyo ndio dawa pekee ambayo itatufanya kuweza kuwa very strong na kuweza kumkuta adui na kumrudisha kabisa, na nia yake ambayo iko anataka kuifanya isiweze kutokea. Nasema hivi kwa sababu ni vitu ambavyo mimi mwenyewe naviona, natembelea hayo maeneo, najua na naelewa ambacho kiko kinafanyika. Kwa hiyo sasa tukisema na haka ka ushauri kadogo, raia ambao wako wa muplene, fanyeni activities zenu, lakini mkuwe mko vigilant. Sispe yote yenye mtakuwa mko mnaiona, msikalie macho mkayafunga, hapana. Pelekeni taarifa kwa waza waza, pelekeni taarifa kwa FARDC. Sawa? Ili litasaidia kuweza kuzimisha namna yoyote ile ya uvamizi ambayo ingeweza kutokea kwa magaidi wa M23 pamoja na RDF kutoka Rwanda. Kwa sababu hali ambayo iko inakuja kufanyika itakuwa ni machunio. Na sisi tuna matumaini makubwa kwamba licha ya M23 watajipanga kiasi gani kusema kiwaje wavamie Uvira, hawatafaulu, hawatafanikiwa.
Huko mtu mmoja M23 mmoja ambaye yuko anafanya maanalizi zake kuonesha vile Uvira ni nyepesi kuvamiwa, ni nyepesi kuchukuliwa. Sisi hatuna mengi ya kuzungumza, lakini ambacho tuko tunasema kwamba tuko na advantage kubwa sababu tuko na partner ambaye yuko sincere na sisi. Unajua Uvira ikianguka mwa mikono ya M23, tuseme pia Bujumbura na yenyewe pia inaanguka mwa mikono ya Red Tabara. Eske Burundi itaitika Uvira ikue tombe ishindwe kusaidia? Okay, hata tukiachana na Burundi sawa, si peke tu tutadefend Uvira na Uvira haitaanguka, sababu mimi najua nini ambacho niko nazungumza, naelewa nini ambacho niko nasema, kwa sababu ni maeneo yangu ambayo nayatembelea kila wakati, sawa. Na hii ni onyo sana kwa vijana ambao wako upande wa Makahoko. Hii plane ya Ruzizi iko na mbolea ya kutosha, lakini kama mtakuja kuongezea mbolea nyingine sio mbaya, mnaweza mkaja, lakini msilaumu kwamba Wakongomani hawakutuambiaga. Tuliwaambia na tuko tunawaambia, mko mnakuja kufia bure. M23 AFC. Niko na washangaa kuona jinsi mko mnajisukuma sukuma, hamko mnapata, hamna mshahara wote ambao mko mnapata, ahadi ambazo mko mnapewa kwamba oh mtakuwa hivi, hamtakuaga kitu, hakuna kenye kitabadilika kwenu. Nyie ni wanyang'anyi, ni wezi na mtabaki kuwa wezi, hamtafanyaga kitu cha maana. Ushaelewa? Kuliko kuja kubakia mbolea kwa nchi ambayo sio ya kwenu. Kwa nini usiende kusaidia mbolea kwenu ambayo vizazi vingine kwenu vinaweza kufaidika nayo? Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo. Uvira iko bien sécurisée, ni waondoe hofu watu wangu wote wa Uvira, fanyeni shughuli zenu, lakini mizunguko ambayo haina maana achaneni. Epukeni na masuala ya kulewalewa hivi, mapombe pombe hivi, ufuska ufuska kwa wakati huu. Epukeni haya mambo ili tuweze kufanya kazi kwa ya pamoja kwa ajili ya kumzuia adui, sababu tunaelewa mbinu za adui na tunaelewa pia mipango ya adui, na wale ambao wako na kuwa infiltré humu ndani pia wako na kuwa maîtriser mmoja baada ya mwingine. So hayo ndio ambayo nilikuwa niko nayo kwa.
Ongea vizuri na amemudetaye, na ile ndio ukweli wa mambo. Na kumbuka vizuri Papa Rajabu, nimekuwa nikikuambia kuhusu Vital Kamerhe na nikasema ingekuwa heri rais wetu Felix Tshisekedi ni amutoe kwa hiyo poste yenye ako, lakini huyo hayuko hapo kwa intérêt ya Kongo, iko hapo kwa intérêt ya Rwanda. Nimesema sana, ni vile sauti yangu inajulikana na watu wengi, lakini pia ningesema mtu mwingine ambaye na nilikuambia huyo mtu ni hatari sana kwa usalama wa Kongo, lakini siwezi mtaja tena kwa sababu hii audio unaweza ipitizia watu, kwa sababu inatakana sisi Wakongomani pia tuelimike, tufungue akili, Tutumie akili sana na tuache kupenda fedha. Hizi pesa zilifanya Yuda na jinyonga. Aliuisha Yesu, alimsaliti kwa sababu ya pesa. Nchi ya Kongo inasalitiwa na pesa. Huyu tumeambiwa na mwenzangu anasema huyu Kamerhe ndio alileta huyu Kanambe. Si uongo, ni ukweli kabisa, 100%. Huyu Kamerhe ndio anayesaliti nchi ya Kongo. Anajifanya ako na serikali ya Kongo, lakini ndio anatoa siri za serikali ya Kongo. Ni kitu inajulikana. Papa Rajabu, nilisikia ukisema kuna mtangazaji mwingine anakuja hapo kwa redio. Naomba kija akishazoea, fanya mwezi moja miezi miwili nje ya Kongo, Kwa hizi East African Community Kenya, nilisikia ukinani mambo ya Isili Kenya, kuja upande wa Tanzania, hata huku Zambia pia utajua siri nyingi za Kongo, ndugu yangu. Ukiwa katika nchi ya Kongo haujui siri za Kongo, lakini ukiwa nje ya Kongo, kwa nchi zingine, utajua siri nyingi za Kongo, utajua marafiki wa Kongo, utajua maadui wa Kongo. Kwa hivyo Vital Kamerhe 100% hatumikii Kongo, ako hapo ni kibaraka cha M23 kutoka Rwanda. Yeah, hiyo ndio ukweli wa mambo.
Tukutane majira ya saa 9.